Bruce Gordon anasema ngazi ya kwanza kwa watu ambao mara nyingi wanatumia neno sijui or I don't know, hawa wako kwenye level ya chini kabisa ya uwajibikaji. Na hii level amesema kuanzia hapa mpaka huku chini, hao ni victims, hao ni wahanga. Hawa watu ni ngumu sana kutimiza malengo yao, lakini hawa watu hawawezi kusababisha kitu chochote cha maana kwenye dunia hii. Level ya kwanza kabisa, ukimuuliza mtu unataka nini mwaka huu, sijui. Tukupe nini? Sielewi. Si ndio? Unaenda wapi? Sijui. Malengo yako yani chochote. Tumewahi kutumia hizo lugha eh? Chochote. Hii hapa level ya kwanza. Kama unatumia sana hizo lugha, punguza. Level ya pili ni watu ambao they blame, eh? Wananyosha vidole. Niko hivi kwa sababu mjomba hajanisomesha. Niko hivi kwa sababu wazazi hawajanisomesha. Niko hivi, yani sisi tuna nani shangazi yetu tajiri lakini hawezi kukupata mtaji. Ndio maana yani mimi niko hivi kwa sababu sina mtaji. Tunakuja kwenye level ya tatu ambayo ni excuses, visingizio. Mimi ni mfupi, mimi ni mjane, mimi sijui nina komwe, na pua kubwa, mimi hivi hivi. Visingizio kama vyote. Hata waliochelewa watatupatia. Hasa unajua foleni, hey, nini? Sawa, si ungeamka mapema, si ndio jamani? Kwa hiyo wakati mwingine tunachukua visingizio alafu tunavifanya viwe sababu. Ni vitu viwili tofauti. Kisingizio na sababu ni vitu viwili. Kwa hiyo we make excuses reasons, kwamba watuelewe. Kwa nini nimechelewa kukuletea mzigo wako? Ah, si unajua nimekutana na foleni alafu na nini na nini. Ah, so uliniambia leo tukikopa hapa Tigo, yes. Kwenye kukopa hakuna tena, unawahi una saini kwenye kurudisha. Haya jamani. Haya, alafu hapa ngazi ya nne ni watu ambao wanasubiri miujiza. They hope and wait. Wanasubiri watu wengine waje wabadilishe au wawafanyie. Hiyo hata nyumbani ipo. Kitu kinafanyika au labda takataka zimetupwa hapo, unasubiri mfanyakazi aje, si ndio? Au hata kazini fulani tunasubiri fulani, au mwingine anasubiri mpaka yani sijui Mwenyezi Mungu ashuke ndo aanze kumsaidia kutimiza malengo yake. So hii ni level ya chini sana. Kwa hiyo mimi naomba hizi ngazi hizi nne tuziepuke sana kama kweli tunataka kutimiza malengo yetu. Dunia iko vizuri kwenye kupokea visingizio, wala hawana shida. Mimi leo ukiniambia kwamba nimechelewa kwa sababu ya foleni, mimi nitapokea kwa sababu sina jinsi, si ndio? Lakini effect inakuja kwako kwa sababu utakuwa kuna kitu umekikosa au uaminifu umepungua, si ndio? Eh? Yes. Namba 5 ni watu ambao they accept, they acknowledge. Anakubali kwamba mimi nina komwe. Anakubali. Si ndio? Kuliko kuweka nywele na kulificha ficha, yeye anakubali, analiweka wazi. Namba 6, they own it. Kuna kubeba na kukubali. Unaweza ukakubali jambo na ngoja niwape mfano ambao ni halisi. Huu ni mfano wa rafiki yangu na inawezekana mnamjua. Anaitwa Najma Paul. Ni mtangazaji wa kipindi cha Dadas. Najma ni msichana mzuri sana na ana kovu. Amewahi kuungua. Sasa mwanzoni Najma alikuwa anaficha lile kovu.
She was feeling ashamed kwa sababu ni msichana mzuri alafu ana kovu. Alivyofika kwenye hii level ya ku-own lile kovu lake, akaacha kuvaa nguo ndefu za mikono mirefu, akaanza kuonyesha kovu lake, na cha ziada akafungua taasisi inaitwa Kovu la Thamani kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye makovu ya ndani na ya nje. That is the meaning of what? Owning. Vijana wengi they fail to own. Kwa hiyo sisi tunashindwa kukusaidia kwa sababu jinsi tunavyokuona Instagram, mara uko Mlimani City, mara umeposti, alafu unanipigia unaomba 10,000, sikuelewi. Si ndio jamani? Siwezi kukuelewa. Umepigilia yani Gucci sijui na nini na nini, alafu unaniambia hujala toka asubuhi, sikuelewi. So own the reality, kuwa mkweli, be you. Alafu number 7, you start looking for solutions. Tafuta majibu ya matatizo yako au changamoto zako kwenye vitabu, kwenye semina, nenda kila sehemu mpaka upate majibu. And then mwisho hapa, then you make it happen. Kwa hiyo kwa wale ambao wako kwenye get set mode, wale ambao wako hapa, tunataka ufike hapa. Kama mwaka jana ulituambia utafungua biashara, we want to see that business. Kama ulituambia utapunguza uzito, tunataka tuone. Akina mama sasa mnapambana na sisi, yani mnajaribu tuna vitambi na nyie mnataka kuwa na vitambi. Sasa wapi na wapi? Mwalimu Angelo yuko hapo. Mzee wa afya ataongea na nyie. Kwa hiyo kama ulisema kwamba nataka kuanzisha biashara mwaka huu, tunataka uende pale kwenye level 8. Sawa jamani? Kama ulisema kwamba utafungua YouTube channel, utafanya matangazo kwenye Instagram, utarekodi, utafanya hivi, fanya. Tumechoka maneno maneno. Kwa kumalizia, naomba tutakaa kwenye makundi ili tufanye hili zoezi kwa dakika chache. Naomba tuhesabu 1, 2, 3. Sawa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Na hiki ni 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hapo kuna mtu eh? Hamna? 1, 2, 3. 1, huyu mheshimiwa pamoja na Lea ni moja hao. Moja na nusu hao. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2 na Madam Judith 3. 1, 2, 3. Judith wa keki 1, 2, 3 UTT, sawa? Haya, Masudi na wengine tutaona jinsi ya kujichomeka. Basi naomba namba 1 wote wasimame. Namba 1 wote. Namba 1 wote tusimame. Namba 1 wote kama unakumbuka. Namba 1. Naomba tutumie dakika 5 hili zoezi. Tunachoenda kufanya, naomba tuchague lengo moja kama specimen, kwamba tumechagua lengo labda la kununua shamba au lengo la kuanzisha biashara, and then mlitengenezee mikakati, mtuonyeshe kabisa litatimia kwa namna hii. Sawa jamani? Namba 1 tumeelewana eh? Mtachagua nyie wenyewe kama ni lengo gani ambao mtaenda nalo, lakini mtengeneze mikakati ili tulifikie hili lengo kwa mwaka huu. Shamba la milioni 20 au biashara ya milioni 15, mikakati yake ndio hii, tutalitimiza kwa namna hii. Tafadhali nendeni pale. Namba 1, kiongozi wenu huyu hapa.
Namba 1, twende. Tuna dakika 5 tu. Namba 2. Namba 2, kiongozi huyu hapa. Tumfuate namba 2. Tuna dakika 5, nazihesabu kabisa. Namba 3, kiongozi huyu. Kiongozi namba 3 huyu hapa. Bado dakika 4 na sekunde 50. Bado dakika 4 na sekunde 50. Namba 3 lightness yule pale. Namba 3 unyosha mkono. Bado dakika 4 na sekunde 30. Namba 1 yule pale. Haya.
Kaongea maneno ya kusubscribe.
Jamaa, unaweza ukasubscribe kwenye channel ya Road to Success TZ kupata nondo nyingine au kupata elimu nyingine ya malengo, finance na mambo mengine. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato.